Dada hapa ambaye ana shida Munai, tatizo ambayo anasema kwamba angependa tulizungumzie wazi.
Mhm.
Mume wake anapendekeza na si kupendekeza tu, amelazimisha dadake mdogo aje akae na wao hapa jijini Nairobi Munai.
Yes. Mhm. Yes.
Yeye anasema kwamba anavyojua dadake huwa ni mtu, yani ni mtu ako na madharau.
Mhm.
Yani huwa amemkosea heshima kabisa kama mke wa ndugu yake.
Yes.
Unaelewa?
Mhm.
Kama mke wa ndugu yake.
Yes.
Amejaribu kuambia ndugu yake asiwache basi, hata simumpeleke basi boarding.
Mhm.
Ama tutafute namna na jinsi, because you know mimi na yeye hatuelewani, hatusikizani.
Yes.
Unaelewa?
Mhm.
Hasa sema kwamba ilifika ugomvi yani mbaya mpaka ndugu akamwambia, by the way, for your information, if I have to choose between you and my sister, I'll have to choose my sister.
Yes. Yeah, of course. Hapo utachoose, si ndio?
Unaelewa? Yaani ilifika hicho kiwango, walikosana na dada mpaka yani ikawa ugomvi sasa dada huyu jamaa wakashikana na dada yake. Ikabidi sasa akaambiwa peupe pale na jamaa, nikichagua kati yangu mimi na wewe nitachagua dadangu, si wewe.
Unajua tena sasa hapo mambo ni simple, Tina. Kitu cha kwanza mke wako anafaa kuheshimu na akusikize kama mume wa nyumba.
Yes.
Ukimwambia kitu asikie.
Mhm.
Yes, huyu atakaa hapa na itabidi mwelewane na yeye.
Yes. Yes.
Whether you like it or not.
Yes.
Yes, hakuna mambo ya option.
Mhm.
Tena ukipatia mtu hiyo freedom ya kuchoose ndio ataanza oh, either mpaka itafika pahali ati uchague ni mimi ama ni yeye.
Hebu tupe maoni yako kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM, na tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Wewe unasemaje katika awamu hii mwenzangu?
Sister yako mdogo.
Dada anasema kwamba yeye by the way amegundua yani huyu dada ni mtu anamdharau sana yeye kama mke wa nyumba. Hawajai ni kama maji na stima. Lakini sasa mume ana insist kwamba akienda shule lazima akae hapo kwao na anajua kwamba hakutakalika.
Mhm.
Uhusiano huu utakuwa na tabu.
Unajua Tina unaweza kuwa na
Ilifika wakiwa pale wakigombana, yani inakuwa ni vita kabisa, mume anashikana na dadake sasa. If someone has to go, it is not my sister, it is you.
hapo Tina itabidi tuishi nao hivyo. Hujaishi na watu hivyo, Tina. Bora wewe unasikizana nao.
I can't do that kind of nonsense, man.
Nyinyi kama msidhani hiyo shida yenu, Tina. Bora wewe unaongea na mimi vizuri na hii side nyingine pia mtu anaongea na mimi vizuri.
But you see Munai, ukweli wa mambo ni kuwa unapomuoa mke huyu ni msaidizi wako.
Kuna watu huishi hivyo mpaka
Ubavu wako Munai.
asikuje kuwa mvunjaji wa familia, msaidizi, yes.
No, listen, listen, Munai. No, listen. Sometimes also it's good to think and make sense.
Mhm.
Because now wewe ndio unajiita kichwa cha nyumba.
Yes.
You're the head of the house.
Motoe.
And the head has to be, head in a wisdom, Munai.
Mhm.
Head si ati mtu anasema kwamba ati kama ni wisdom. So wewe mwenyewe unaposema kwamba oh, dadangu mimi nikichagua between me and you it's my sister, my friend, unavunja kabisa.
Yes.
You are actually breaking everything.
So utafuta sister yako mdogo sababu bibi amesema.
Sisemi ufukuze Munai. There has to be ways. Wewe mwenyewe ulipooa, why did you marry, Munai?
Mm?
Did you marry to come chase when your mother doesn't like her? When your sister don't like her, Munai?
Of course nilioa sababu nataka msaidizi. Msaidizi, Tina, unajua msaidizi wewe? Unajua mimi nasemaga tu msaidizi.
Kwa nini na waste hata hewa yangu kwako?
Mbona unauliza hiyo swali?
Kwa nini napoteza hewa yangu kwako?
Msaidizi.